Habari tena ndugu wafugaji na wakulima, leo siku nyingine mteja wangu bwana akaja na yai lake la bata bukini bwana. Ni hatari na nusu. Amesema anataka kuona the way mashine itakayokuwa inafanya kazi ya mayai 30. Nikasema haina shida. Ngoja kwanza nikuelekeze hapa namna ya kuweka mayai, kuseti joto. Hapa nikasema kwanza hapa natakiwa kwanza nikusetie mambo yangu hapa ya haraka haraka. Ni seti ugeuzaji wa mayai uende hadi sekunde 400 hivi. Kwa hapa nikawa na seti hapo. Na seti ugeuzaji wa mayai ili mteja wangu akiwa anaangalia yai yake inavyogeuka ndani ya mashine iwe sawa. Na hiyo mayai bata bukini yanaingia mayai 12 tu kwenye hii mashine. Kwa hapa nikawa na seti hapo fasta fasta. Ukitaka ujue namna ya kuseti hizo au ukisetiwa mashine yako vizuri kabisa, igeuze vizuri, joto na unyevu ipime vizuri, basi njoo kwetu ECO-AFRICANA tukuuzie mashine hiyo kwa shilingi 180,000. Kwa hapo nishamaliza. Kwa baada hapo nikatoa hizo lola baadhi kwa ajili ya kuweka mayai ya kuku. Kwa hiyo nikachukua hilo yai anataka tuweke hapo, nikaliweka hapo. Nikasema haina shida, tumwekee na alama tu ili tuangalie namna ya kugeuza mayai hapo. Hapa nikawa napima mayai sasa, niangalie ataingia mangapi. Kwa hiyo akaingia kila mstari inaingia mayai 4, kwa ujumla hapo ikawa mayai kama 12. Kwa baada hapo nikaweka yai sasa niweke alama. Kwa hapa nikaweka alama yai letu. Yaani kama unataka mashine ukaja ofisini kwetu, tunapima kila kitu hapa, tunakutestia. Kwa hapa nikawa na testi ugeuzaji wa mayai. Mteja wangu akalizia akaondoka na mashine yake. Karibu sana ECO-AFRICANA kwa mashine nzuri kwa gharama nafuu. Ukihitaji incubator kama hii, njoo kwetu ECO-AFRICANA ujipatie mashine hii kwa 180,000 tu. Tunafanya testing incubator bure, mashine yoyote kuanzia mayai 30, 60 hadi mayai 112, zote zinatumia sola na umeme. Mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu kabisa. Karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie mashine nzuri. Kauli mbiu yetu ni ile kwamba nunua incubator, sio kila fundi anajua incubator na kila sio muuzaji ni fundi.